Ubomozi katika eneo la Athi River ukiendelea, idara ya upelelezi DCI imemhoji mbunge wa eneo la Mavoko Patrick Makau na Wakenya wengine walioamrishwa kufika mbele ya DCI ili kusaidia katika uchunguzi na kubaini walio walaghai Wakenya shamba lile.
In Mavoko there are thousands and thousands of land buying companies. Now, you all know, the way I know, that the land which is in question is being contested by two people, Aimi Lukenya and Portland.
Mbunge wa Mavoko Patrick Makau akisema kuwa waathiriwa hao walijenga wakifuata sheria, kwani wote walipata leseni za ujenzi wa nyumba kutoka kwa serikali.
The $1 million question is, this building have been built since 2014. And I listened to the persons whose houses were demolished. They said they were required to pay for approvals. You all know you cannot build without county government's approval. How are these houses built? Not one, not 100, but in their thousands, without the county government stopping these buildings.
Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani wanaotoka katika mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya wakiitaka idara ya DCI kumchunguza sio tu mbunge wa Mavoko Patrick Makau bali pia kumchunguza kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti.
Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Wavinya Ndeti, and other leaders be compelled to publicly declare what their private, and I said repeat the word private interest, not public, their private interest in the Portland's land. They should also be investigated on how much land has been allocated to them through their proxies. That is not sugarcoating. I have also said that the list that was given by the DCI must be expanded, because I think this is a Makau list only. But where is the big fish? Where is the big fish? Where is the party leader?
Mbunge huyo akisema kuwa yuko tayari kuandikisha taarifa katika idara ya DCI ili kuhakikisha wote wanaohusika wanachukuliwa hatua. Viongozi hao wakiikosoa serikali ya kaunti ya Machakos kwa kutaka serikali kuu kuwafidia waathiriwa.
Or should we all hold accountable these same leaders who we believe are the ones responsible for taking their money, and we sell their assets because that money must be somewhere. And then we use that money to compensate the victims. So we are sympathetic to the victims, just so that it gets straight to you. We are sympathetic, but the approach should be that not your money, because you are taxpayers. It should be the money in their pockets. The people who have used that money, who have sold the land, should be the ones to be held accountable. Yes, we are more than ready. We are more than ready, and not just us. My friend, remember, in Athi River, already more than 20 people have approached me, telling me I'm a victim, so and so sold land to me.
Idara ya DCI tayari imeweka afisi katika eneo la Athi River, wakiwaalika waathiriwa na yeyote aliye na taarifa kuhusu ardhi hiyo kujiwasilisha mbele yao.